Naibu Kamishna wa Uhamiaji mkoa wa Manyara Juliet Sagamiko amefanya ziara maalum katika mgodi wa Donyo Digri uliopo wilayani Kiteto mkoani Manyara kutaka kubaini wahamiaji haramu wanayedaiwa kufanya kazi machimboni humo. Doria hizo zimefanikisha kukamata wahamiaji haramu wanne katika maeneo tofauti, ambapo kati ya hao wawili wamefungwa jela na wengine wanaendelea na kesi zao baada ya kukutwa nchini kinyume cha sheria.
Kwa kweli ni hali ambayo natamani niwafikie, niwaone, ili nijue kwamba hao watu wanaochimba huko ni kina nani, ili tuwajue, na kama kuna chochote ambacho kinaweza kikapatikana, ili nayo serikali iweze kupata haki yake.
Lakini ugumu wa kuwafikia unauonaje?
Kwa kweli ugumu, hali sio rafiki sana, kwa sababu mlima ni mrefu, hakuna hata vitendea kazi vya kutuwezesha kufika huko juu.
Pole sana.
Asante sana.
Akizungumza mbele ya kikosi maalum cha doria akiwa mjini Kibaya, naibu kamishna huyo anasema jukumu la ulinzi ni la vyombo vyote vya ulinzi na usalama, akisisitiza kuwa vyombo hivyo vina wajibu wa kulaumiwa endapo usalama huo utatoweka.
Sote tukiwa kama vyombo vya ulinzi na usalama tunatakiwa kushirikiana, kwa sababu kazi ya ulinzi na usalama sio ya chombo kimoja. Vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinahusika katika kazi hii. Ndio maana nilivyompa kamanda wangu wa wilaya kwamba tunataka tuje Kiteto kufanya ukaguzi maalum, nikamwambia ni vyema ukaunganisha na vyombo vingine tukashirikiana, kwa sababu hili swala ni la vyombo vyote.
Katika doria hiyo, Kamishna Sagamiko ametoa maelekezo ya serikali kwa wananchi wa kitongoji cha Por namba 1 ambapo hufanya shughuli za kilimo, kisha kuonana na msimamizi wa mgodi wa Donyo Digri unayemilikiwa na kampuni ya GGM uliopo kijiji cha Lorera na kuhakiki majina ya watu wanaofanya kazi ya uchimbaji katika mgodi huo.
Lakini wanavyotoroka kwenye yale makambi ambayo walikuwa wameambiwa waishi kule, wanatoroka wakiwa na silaha. Sasa wakifika huku wanafanya madhara, ndio mambo ya kuteka magari, kuteka hata watoto, kufanya mambo mengine ya kigaidi na vitu kama hivyo.
Hata hivyo, kamishna huyo amepata fursa ya kutoa elimu ya uraia na uhamiaji kijiji cha Lengatei, akisema elimu ya uraia ni muhimu kwa wananchi wote.
Kwa kifupi kabisa, uhamiaji ni chombo cha ulinzi na usalama kama vilivyo vyombo vingine, na jukumu lake la msingi ni kudhibiti uingiaji na utokaji nchini wa wageni pamoja na raia. Uingiaji pamoja na jukumu hilo la msingi, pia uhamiaji inajishughulisha pia na kudhibiti vitendo viovu kama vile madawa ya kulevya, usafirishaji haramu wa binadamu, ugaidi na kadhalika.
Mtazamaji, hili ni eneo la mgodi wa Donyo Digri lililopo kijiji cha Lorera, kata ya Lorera, wilayani Kiteto mkoani Manyara, ambapo maeneo haya yamedaiwa kuwa hifadhi ya wahamiaji haramu kama inavyoonekana naibu kamishna wa uhamiaji mkoa wa Manyara Bi Sagamiko akifanya doria katika machimbo hayo sambamba na kuhakiki majina ya wachimbaji hao. Nikiripoti kutoka mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.